Hello wafugaji wote wa aina ya ndege wa kila aina. 2026 imeshaanza, nipate fursa kuwakaribisha Wilson Company. Nadhani mnaona bidhaa zetu ambazo ni vitotoleshi kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiingereza ni incubator machine. Vile vile tunahusika na vifaa vingine vyote vya mifugo kama pellet machine, mixer machine, na vile vile tunahusika na masuala ya solar system kwa ujumla kwa ajili ya kuendesha kwenye production ya ambayo kwa mfano kama incubator na vitu vingine. Kwa nini solar system? Ili usikose umeme wa uhakika. Karibuni sana. Nimeonyesha hapo tofauti tofauti, kuna incubator kama hiyo ndogo naona ya mayai 264. Hiyo inayofuatia hapo unaiona ni mayai 1056, na hiyo hapo ya kwanza ni mayai 2112. Okay, na upande huu mwingine kuna skeleton ya mayai 528, vile vile kuna mayai 1000 pia. Hizi ambazo ziko tayari zinaenda kwa wateja kwa sababu tunafanya kazi. Ukitoa oda unaweza kukuta mashine ukaichukua vile vile. Na ukitoa oda yako kulingana na uhitaji wa mashine unayoitaka, basi tunakutengenezea kwa ubora wa hali ya juu sana. Wengine wanaweza kuuliza Wilson Incubator kwa wapi? Tupo Ubungo Riverside. Sasa leo tunawaonyesha jinsi gani ya kufanya wiring katika incubator machine. Hiyo ni incubator ya mayai 264. Itakuwa ni mfano wetu wa leo kuangalia jinsi gani ya kufanya wiring. Kitu cha kwanza kwenye wiring lazima uwe vifaa vyako umeviandaa. Kwa mfano trunk hizo tumeshaziandaa tayari, tumezifunga hapo ndani. Vile vile unatakiwa uwe na cable au wire kwa Kiswahili. Aha, na controller hiyo iwepo. Kuna heater za joto, kuna heater za feni. Nadhani atakayefuatilia tutorial hii anaweza kutengeneza incubator ya kwake mwenyewe, au kama utataka tukutengenezee, karibu ofisini kwetu, kwa sababu tunatengeneza vitu ambavyo wengine wanadai kwamba hivi vinatoka China hivi, hamtengenezi hapa, lakini walisema mtu akifika ofisini anakuta vitu vinatengenezwa kama hivyo unavyoona hapo. Hiyo ni feni na tumefunga heater. Hizo heater ni kwa ajili ya kutengeneza joto ndani ya mashine. Unaona hiyo hapo ni controller. Ehe, kwa connection inaanza kutoka kwenye kifaa kwenda kwenye controller, au unaweza kuanza kutoka kwenye controller kwenda kwenye kifaa. Vyovyote vile ambavyo utapenda wewe kufanya katika mashine ambayo unaenda kuitengeneza. Kwa sisi tunaonyesha tu mfano, lakini kikubwa unatakiwa utumie nyaya original, usitumie nyaya feki kwa sababu kinaenda kufanya kazi kwa muda mrefu. Vile vile ni kwamba ni mteja ametoa pesa na wewe ni unatoa huduma ya utengenezaji. Kwa hiyo tumia vifaa ambavyo vyenye ubora kama unavyoona hapo. Nadhani mnaiona hiyo ni controller, na tumesha karibia tunamaliza kufunga vifaa vyetu vyote kabisa, kwa hizo heater, feni, heater ya unyevunyevu, heater ya maji na outlet. Na mwisho wa siku incubator yetu imekamilika na hapo inafanya kazi, na hii inaelekea Kiluvya kwa Komba. Hiyo ni order tayari ya mteja alishaitoa, kwa hiyo atakuja kuichukua hapo mwenyewe mteja wetu hapo kutoka Kiluvya kwa Komba. Na uhakika wa uanguaji wa incubator hizi ni 95%. Hizo nyingine tunawaachia wateja wetu sehemu gani ambayo wanaenda kutoa mayai na utunzaji wa mayai. Kujua kuangua kupata vifaranga haitegemei incubator peke yake, hata location ambayo umeenda kuchukua mayai, mayai yanatunzwaje, kuku wamelishwaje, wapunguziwe calcium, wasiwe wanalisha sana calcium kuku, kwa sababu gamba la mayai litakuwa ni gumu sana. Unaona eh? Kwa hiyo kwenye incubator inakuwa ni final. Ni kama vile mtu tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kupata vitu vizuri vifaranga, na basi na mambo mengine yanaendelea. Okay. Sasa hapo tayari incubator yetu inaelekea Kiluvya kwa Komba. Unaona ni mayai 264, hiyo inaondoka. Vile vile tuna hii hapa ya mayai 1056, pia nayo inaenda Gongo la Mboto kwa Mpemba kule Majoe kule. Unaona kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Tadei. Unaona hapo sasa ni Gongo la Mboto, tunapita hapo Kuelekea huko. Karibuni sana, karibuni sana kwa Wilson Company kama unavyoona, na safari yetu inaendelea hapo kuelekea kwa Mpemba Majoe. Hapo tumefika kwa Mr. Tadei, amekuwa mteja wetu na ametupigia simu, tumemwamini, ametuamini na kazi yake imekamilika. Na pia mirejesho yote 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 ya hizi incubator tutazileta hapa hapa kwenye page yetu ya Wilson Incubator and Solar au Wilson Company. Karibuni sana, tunawapenda sana. 2026 tufanye kazi za nguvu sana. Karibuni sana.